Kwa naye, shika naye, shika naye, mshikie na wewe.
Dangache, mchezo umemalizika, mmevuna alama tatu na mabao matatu. Ulikuwa ni mchezo aina gani haswa?
Awali yote kwa kwanza namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana salama wana Simba wenye Simba yetu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Target yangu na nia yangu kuja kupata alama tatu. Na slogan yangu mimi kama nilivyosema vile vile kwamba Juma Mgunda kama Juma Mgunda ni kocha ambaye kwanza anaamini madogo janja. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno mno mno, mzee wa mipasi bilioni leo nimeenjoy, nimefurahi sana sana sana. Hata wale walikuwa wakinibeza kana kwamba nilikuwa nawaambia kwamba Benchika nampeleka mahakamani kwa sababu alikuwa anaua vipaji vya wale madogo, leo hii tayari washanielewa kwa nini nilikuwa naongea yale. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Ndio.
Nini kimekufurahisha katika mchezo wa leo?
Alo kimenifurahisha slogan ya vijana wangu wote, kikosi chote kimejituma kwa kadiri ya uwezo wao. Kila mtu amepambana kwa jasho na damu, na yale nilikuwa nataja mimi ndo haya ambayo niliyoyaona.
Ndio.
Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Kila mchezaji amejituma kwa kadiri ya maelekezo ya mwalimu wetu Guardiola Mnene. Nimefarijika mno, nimefarijika mno, nimefarijika sana. Hata leo amini usiamini, leo ndo tumepiga lile pira TPA, Tanzania Port Authority.
Ndio. Ndio.
Pira la bandari lo kudadadeki, kila mtu anachangamka kwa kadiri ya uwezo wake. Pale juu na Claudius Mbosa, kati Juma Kijavala, Juma Mrisho, Selemani Mrisho. Leo nimefarijika mno, tumekopi na kupesti kutoka na shirika la bandari. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, na kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu. Mungu akijalia kesho, at least hata leo hii nitaelekea Kagera na kwenye kanisa moja kubwa sana Kagera kwa Jumapili, na ratiba zangu zinazidi kunyoka, zinazidi kukaa sawa sawa. Itakuwa miaka 11 na miezi 11 na Jumapili tatu ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu, ananionyesha kile kitu ambacho nikikiongea kinakwenda mle mle. Hivyo kwa mfano kama Laza Kichesambi ambaye nilipa jina la Propela Mashine. Hivyo kabisa wewe kocha unamwekaje benchi mtoto kama yule? Alikuwa anatukosea, alikuwa atutendei yake kabisa mwalimu wetu.
Salamu kwa Benchika hizo.
Ameelewa, yani kwa tumuelewi, yani kila siku ilikuwa timu yetu kaukankuvae. Kaukankuvae. Yani aking'ang'ania kikosi hicho hicho. Huyu ndio Juma Mgunda, haina kaukankuvae. Akikupanga yoyote unaonyesha maajabu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Wale wote walikuwa wakitubeza, kwa kweli leo hawaamini kilichotokea. Hivi nataka niangalie zile redio zenu kesho zitasemaje?
Mzee wa pasi milioni.
Mshamba elewi, sema kakangu.
Eh bwana Juma Mgunda.
Guardiola Mnene, Guardiola Mnene.
Kwa hiyo kwa wewe hapo hii ndege ndio imeinuka.
Ah, si unaona mechi yake ya kwanza na Namungo. Dakika zimekwisha. Kennedy mistake kafanya ile pale, Ayubu alikuwa anaenda kudaka, Jakutai. Ayubu Black Lady. Jakutai. Hapa nilipa jina ambaye anajua kusoma alama za nyakati. Bahati mbaya wakachomoa. Ndio mechi ya kwanza ameanza naye. Mechi zote zilizofuata mpaka leo Juma Mgunda tayari ana pointi 9, ana pointi na ile pale 10, anakwenda mdogo mdogo, anakwenda mdogo mdogo. Target ya wana Simba ni kucheza mashindano ya kimataifa. Nia tunayo, uwezo tunao, sababu tunayo. Na ndio maana hata slogan yangu inazidi kukaa pale pale ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Mambo yenyewe ndio kama haya.
Ndio. Unafikiri siku hii ya leo Azam walifeli wapi mbele ya Simba?
Walikuja kwanza Azamu walipanga full squad wakijua kabisa kwamba huyu Simba ananyatiwa. Matokeo yake hawakuamini. Simba sasa akiwa mtoto ndo anakuwa hatari, anakuwa na uchu wa kutaka mafanikio. Yale wakuta hawaamini. Tunawaambia Azam, hii ni football. Wasiende kumtafuta mchawi nani. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuluhu. Tangu Azamu ianzishwe hatujawahi kuwapiga goli 3-0, 3 kwa sinia, 3 kwa yai, 3 kwa raundi, 3 kwa bakuli, 3 kwa kichwa. Yaani nachoomba tu wakatulie, wana timu nzuri, wajipange, wasiende kutafuta mchawi. Wamecheza na timu moja kubwa sana barani Afrika, Simba, mnyama mkali. Kwa kweli wakae watulie, wasiende kutafuta mchawi kwamba yule yeye kapiga penalti mbona imeenda kuga. Hapana, ndio football, ndio jinsi ilivyo. Na wajua wale wananongwa, wananongwa, wananongwa.
Mzee wa pasi milioni.
Kakangu.
Azam miaka karibuni wamekuwa wakiwasumbua especially kwenye ligi kuu ya NBC. Hii ni kipigo back to back. Zanzibar mmetoka kuwapiga kwenye kombe la Muungano. Leo tena mnawapiga kwenye ligi kuu ya NBC. Ni sahihi kusema mmeipata dawa ya Azam FC?
Kadiri mara nyingi mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na unapokuwa na mwalimu mwenye weledi wa hali ya juu anakuwa anajua amkamatie mpinzani kwa staili gani, na ndio maana Juma Mgunda kama Juma Mgunda, basi tu watu wanashindwa kusema ukweli. Kwa sisi wajanja ambao tulimpa jina la Guardiola mnene, tulikuwa tuna maana yetu. Hakuna mtu wa football asiyomjua Guardiola jinsi anavyofundisha mpira. Ifike wakati sasa hivi tuamini wazawa. Wazawa hapo wenye uwezo, wenye quality hali ya juu. Hata jana nilibahatika kuona game ya watani. Wale Kagera walikuwa na kocha mzawa. Tumeona alichofanya kocha mzawa, kana kwamba yule kocha mgeni mpira umeisha, kataka kwenda kumtia makofi yule refari. Hii kutokana na kocha mzawa wa timu ya jana ile ya Kagera alikuwa amejua kwa kumsoma yule kocha kwamba ana mapungufu wapi, ana mazuri wapi. Kwa hiyo tujitahidi sasa na sisi tuwaamini wazawa. Wazawa wanaweza tukiwaamini, mradi tu tuwakamilishie yale ambayo wanayoyahitaji. Ndio hicho tu sana sana. Kwa hiyo Azam kama Azam, bamelokota benyewe kunyavu.
Wameokota?
Bamelokota benyewe kunyavu. No Kibu, no Chama.
Mzee wa pasi milioni. No problem. Mzee wa pasi milioni.
This is Simba blaza.
Mzee wa pasi milioni.
Kakangu.
Umesema tuamini katika wazawa. Lakini za ndani kutoka kwenye klabu yako ya Simba inasemekana kuna fukuto baina ya mchezaji mzawa kutokutimiziwa maslahi yake. Wewe unazungumziaje kitendo hicho?
Hapana. Simba tushatoka huko. Huko kwenye Kanyela mumo. Hiyo ilikuwa zamani. Simba sasa hivi tuko vizuri kweli kweli, tunajiamini. Kwanza tuna mwekezaji tajiri kijana ana fedha kuliko kijana yoyote Tanzania hii, Mohamed Dewji. Mo tajiri kijana ana minoti kuliko kijana yoyote ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo mambo si hela hii hakuna hiyo, hapana. Hiyo ni wale wale wachambuzi Kanyela mumo, basi wajue wakashikilie wapi, wakimbilie wapi. Kakaangu.
Mnaelekea sasa katika michuano ya kimataifa msimu unaofuata. Nini kifanyike ndani ya Simba ili mradi muweze kuwa bora zaidi?
Juma Mgunda Guardiola mnene, mnafikiri mwenyewe anaelewa awe na wachezaji wa aina gani. Atakaa na viongozi kwa kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, tajiri kijana. Hata akisema tuletee Cristiano Ronaldo sisi sawa. Ndio maana yake fedha si unazo bwana. Ndio maana yake dadangu.
Maokoto mnayo na furaha ipo.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Maneno yalikuwa ni mengi mtaani.
Ndio maana yake natuambia wana Simba tuendeleze tudua na sala.
Mechi zilizobakia ushindi uhakika.
Mipango ya Mungu. Tukimweka Mungu mbele inshallah tutafanikiwa pasi na shaka na yote.
Ndio. Ally Kamwe leo alitoa bonus kwa Azam.
Mwache. Mwache atoe.
Ndio.
Mwache atoe. Na sio Ally Kamwe tu, tunajua wengi.
Shukrani sana baba.
Hatukucheza na Azam peke yake. Tunajua wengi. Lakini sisi wana Simba tunaendelea kumjua Mungu wetu, Muumba mbingu na nchi, ndio haya anayetupa. Zaburi 35 naendelea. Bwana utete nao na uteta nasi, upigane nao na upigana nasi, ushike ngao na kigao, usimame utusaidie, waibishwe wafezeshe, wanaotuzulia mabaya badala ya mema. Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akimchachia kadere.
Pasi milioni.
Kama kawaida nyoka ana kiuno.
Danga che.
Shega.
Furaha.
Mshamba elewi.
Mgunda miaka mingapi tumpe?
Hatari, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani ndio hii sasa. Yametimia.
Benchika yule.
Napeleka mahakamani.